Idadi kubwa ya Watanzania wengi sasa wanafanya shughuli za kilimo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaona kuna sababu sasa ya kuwekeza kwa maafisa ugani ili waweze kwenda kutusaidia kuamsha hali ya wananchi wetu kufanya shughuli za kilimo. Kwa hiyo leo tunakuja kukabidhi pikipiki hizi. Ni sehemu ya pikipiki ambazo tunazikabidhi kati ya pikipiki 198 ambazo tunaendelea kuzikabidhi. Lakini pamoja na hilo tuna pikipiki 179 ambazo tunatarajia zitakabidhiwa hivi punde. Kikubwa niendelee kusisitiza kwa maafisa ugani wote, pikipiki hizi tumepewa zitumike kwa ajili ya kupita kwa wakulima na kuwajengea uelewa na mwisho wa siku kusimamia ile shughuli wanaoifanya ili iweze kuwa na tija kwao binafsi, lakini na kujenga uchumi kwa ujumla. Kwa hiyo niwatake wakurugenzi wote na maafisa kilimo wa wilaya kusimamia hizi pikipiki ili ziende zikatoe matokeo chanya kwenye maeneo yetu. Tunajua wapo watu ambao huwa tunawakabidhi pikipiki hizi alafu mwisho wa siku wanazigeuza kuwa bodaboda. Tusingependa kwenye mkoa wa Tanga ijitokeze hilo. Tunatamani kila pikipiki iende kutumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Wawatembelee wakulima, wawape elimu na mwisho wa siku wananchi wetu waweze kuzalisha vilimo ambavyo vinatija ili kesho na kesho kutwa tujenge uchumi wa kwao, lakini tujenge uchumi wa nchi yetu.
Mkoa ulipokea kwa jumla pikipiki 198 kati ya pikipiki 377 ambazo mkoa uliomba kwa ajili ya maafisa ugani wa kilimo mazao. Katika wilaya ambazo zilipata ilikuwa ni Lushoto ambao wao walipelekewa moja kwa moja pikipiki 35, Muheza pikipiki 67, Korogwe DC pikipiki 37 ziko hapa, Handeni DC pikipiki 31, Handeni TC pikipiki 28. Kwa hiyo pikipiki ambazo utazigawa leo hapa ni pikipiki 96 za halmashauri hizo tatu. Zoezi hili likikamilika, manake tutakuwa sasa pikipiki zote 198 ziko kwenye halmashauri zetu tano ambazo nimezitaja. Lakini bado Wizara ya Kilimo kwenye programu yake wamepanga kuzipa halmashauri zote Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, isipokuwa bajeti hii iliyopita ndio tumeweza kupokea hizo 198, lakini bajeti ambayo inaendelea tutapokea pikipiki nyingine zilizosalia kwa halmashauri zetu za Mkinga, tutapokea pikipiki 49, Tanga Jiji pikipiki 24, Korogwe Mji pikipiki 30, Kilindi pikipiki 27, Pangani pikipiki 22, Bumbuli pikipiki 22 pia. Kwa hiyo jumla pikipiki 174 ambazo zitakuja pamoja kuchanganya na pikipiki tano za RS, maana jumla pale itakuwa kama pikipiki 190, 179 ambazo zitakuja kwa ajili ya shughuli za ugani. Hii yote ni utekelezaji wa ilani ya chama kwenye kuboresha shughuli za uchumi, sana sana kilimo, ambao Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka pesa nyingi huko kuhakikisha kwamba mambo ya kilimo tunafikia ile agenda yetu ya 10/30.
Kwa niaba ya maafisa kilimo katika wilaya zote, halmashauri zote 11 za mkoa wetu wa Tanga, tumepokea vitendea kazi hivi pikipiki ambavyo vilikuwa ni changamoto kwa wataalamu wenzetu walioko katika ngazi ya kata na vijiji. Kwa kupokea huku, tunatarajia kwamba vitatuongezea uwezo wa kuwafikia wakulima, kuweza kutoa ushauri ili kile kilimo ambacho kilikuwa kina changamoto nyingi kwa wakulima kutotembelewa, sasa waweze kutembelewa. Na kwa kupitia vitendea kazi hivi, tunaahidi kwamba tutatenda kazi kwa bidii na kufanya wakulima wetu waweze kufikiwa kwa uhakika. Hivyo kutakuwa na matokeo chanya. Ni matokeo chanya ambayo tunayatarajia kwa sababu tutaweza kufikia wananchi wetu, tutaweza kutoa ushauri na kusimamia pale ambapo panatakiwa paweze kuweza kuelekezwa kwa uhakika zaidi.